Fanikio la kwanza kubwa kabisa ni kuongezewa bajeti ambayo imeongezwa mara tatu zaidi, ambayo ndio limechangamsha sasa kutufanya tufanye kazi zetu kama inavyotakiwa na kwa weledi zaidi.
Kwa hiyo nitumie nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kumshukuru sana kwa kutuwezesha tuweze kutoa huduma kwa Watanzania kupitia taasisi ambazo Ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia ikiwepo TARURA, lakini pia tumhakikishie Mheshimiwa Rais wetu kwamba maelekezo yake, dira yake, sisi Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kuisimamia kikamilifu, mimi nikishirikiana na manaibu mawaziri, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu, mpaka kwenye ngazi ya kitongoji. Hii yote ni timu ambayo ni mimi naita timu ya ushindi ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kwa hiyo kwa niaba ya timu hii niliyoitaja, tumhakikishie Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan tutaendelea kumsaidia ili aendelee kuupiga mwingi.
Hii limekuwa ni mafanikio makubwa sana ya mwaka mmoja wa Mheshimiwa Rais ambaye ameliona hili la barabara kwamba tukifungua barabara masuala yote ya uchumi pia yatafunguka, watu wataweza kusafirisha mazao yao kutoka point moja kwenda point nyingine, lakini pia sekta nyingine za afya, elimu ambazo kote huko tumeshapata fedha, huwezi kuziunga kama huna barabara. Kwa hiyo kwa kitendo hiki na kusapoti TARURA kwa sapoti kubwa hii ya bajeti, nadhani tunapaswa wote pamoja na ninyi mliokaa na mimi hapa kumshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambayo amelifanyia na anaendelea kulifanyia taifa letu kwa awamu hii ya sita. Nawashukuru sana.
Inakusanywa kwa utaratibu mzuri. Hongera TARURA. Asante. Rais wetu Samia kwa kutuwezesha TARURA. Asante.